Muulizaji anasema kuna mtu kaoa mwanamke wa Kikristo, kabla ya kumuoa alimsilimisha, wakaishi miaka mingi na wakapata mtoto mmoja na wakaendelea kuishi. Baadaye yule mwanamke karejea kwenda kanisani na mume wake akamwambia, dini yetu ukitoka kwenye Uislamu ukarudi kwenye dini yako, basi inakuwa umeachika, kwa maana inakuwa sio mke wangu na mimi sio mume wako katika sheria yetu. Sasa imepita miaka mingi, anauliza, je, yule mwanamke anaweza kurudi kwenye Uislamu? Na je, anaweza kumrejea ikiwa anataka kumuoa tena, au ni haramu kuoana watu hao wawili? Na hata ikiwa sio kwa ajili ya kurejeana, je, hawezi mwanamke huyu kurudia tena kwenye Uislamu? Jawabu, kurudia kwenye Uislamu bila shaka inawezekana ikiwa atatubia na akarejea kutamka shahada mbili na kukubali Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, waambie wale ambao wamekufuru ikiwa watatubu basi watasamehewa yale yaliyopita. Ama kauli yake subhanahu wa ta'ala katika surati Nisa kwa mfano, innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufra lam yakuni Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila, hakika wale ambao wameamini kisha wakakufuru kisha wakaamini kisha wakakufuru kisha wakazidi kufuru, hakuwa Allah awasamehe wala awaongoze njia. Hii wanasema wenye ilmu inamaanisha kwamba yule ambaye amekufuru, ameamini halafu akartadi, halafu akaamini, halafu akartadi tena kisha akazidi katika ukafiri, basi ni baidi sana mtu huyo kufanya ile imani iliyokuwa ya haki na iliyokuwa thabiti ambayo atastahiki kwayo kughufuriwa na kuongolewa na kusamehewa na kurehemewa. Ni baidi kwa maana inakaribia kuwa muhali, na hiyo ndio kawaida. Mtu ambaye anartadi halafu tena anatubu halafu anartadi tena, ikiwa kashazoea kufanya hivyo, basi aghlabu inakuwa anakufa kifo cha ukafiri au anakufa kifo kibaya sana cha kumwangamiza, waliyadhu billah. Kwa hiyo hapa inakusudiwa kwamba watu waliokuwa wamezoea kuamini na kukufuru mara kwa mara na hayo yakajikariri kwao, basi haitarajiwi wao kufanya imani iliyokuwa ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala nia, na imani iliyokuwa sahihi iliyokuwa thabiti ambayo anairidhia Allah subhanahu wa ta'ala, ili wastahiki kusamehewa na kuongolewa na kurehemewa, bali wanakuwa wameshazoea na nyoyo zao zishaingia doa ambalo limeshazifunika kiasi ya kwamba hawarejei tena nyuma wakatubia toba ya kweli. Kwa hivyo hapo kinachokanushwa ni yale ambayo yatawapelekea wao kusamehewa makosa yao na kuongolewa na kurehemewa, kwa vile wameshazoea kuamini na kukufuru na kuamini na kurtadi. Ama mtu kama atafanya imani ya kweli pamoja na kwamba alirtadi zaidi ya mara moja na toba yake ikawa ni ya kweli na akamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala nia, akarejea katika dini ya haki, basi huyo anatarajiwa bila shaka kusamehewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamsamehe mja maadamu hakufikwa na mauti, maadamu mlango wa toba haukufungwa, basi atapotubia toba ya kweli wakati wote, Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kumsamehe atakayetubia. Ama kuhusu suala la kurejeana, huyo mume na huyu mwanamke aliyertadi, bila shaka mwanamke akirtadi au mwanamume akirtadi, ndoa inatenguka, baina ya mume na mke. Sasa ikiwa atarejea yule aliyertadi katika dini, inafaa kurejeana watu hao, na baadhi ya maulama wanasema inabidi waoane tena upya, kwa maana wafunge ndoa upya, na wengine wanasema wanaweza kurejeana kwa ndoa ile ile ya mwanzo. Na hii ndiyo kauli ambayo kaisahihisha Al-Allama As-Salimi rahimahullah, na ndiyo ambayo kaipa nguvu mufti wetu mkuu wa Oman Sheikh Al-Khalili hafidhahullah raa, kwamba anaweza kurejeana kwa ndoa ile ile ya mwanzo, isipokuwa pana masharti mawili. Sharti la kwanza, iwe hii ndoa baada ya kufungwa, basi aliyertadi katika wanandoa amertadi baada ya kuingia ndani, yani baada ya kukamilika ndoa kwa kuingia ndani. Kwa hivyo wanaweza kurejeana ikiwa atarejea tena katika Uislamu, ama ikiwa ndoa ile imefungwa akdi lakini hakuna kuingia ndani, basi inapotenguka inakuwa haiwezi tena kurejeleka kwa sababu haikuwahi kukamilika. Kama inavyokuwa mwanamke anapoachwa kabla ya mumewe kuingia naye ndani, inakuwa hawezi kumrejea tena, bali lazima amuoe upya. Basi na huyo mwenye kurtadi vile vile, ikiwa kabla ya kuingia ndani kartadi, inakuwa ndoa imeshatenguka, na ikiwa tarudi katika Uislamu itakuwa hapana budi ifungwe ndoa upya baina yao. Na sharti ya pili, akirejea katika Uislamu mwenziwe asiwe katika hali ambayo hairuhusu wao kurejeana. Kwa mfano, ikiwa mwanamke ndiye aliyertadi na kisha huyu mume akaoa ukhti yake mwanamke huyo, kwa hivyo yule akirejea katika Uislamu hawezi tena huyu kurejewa na mumewe kwa sababu mumewe ameshaoa ukhti yake. Au kama mume kashaoa mwanamke wanne, yani mke wanne, alikuwa na watatu, huyo akartadi, au baada ya kurejea katika Uislamu alikuwa tayari kisha kuwa na wake wanne, vile vile hawezi kurejeana naye. Na ikiwa mume ndiye alirtadi na mwanamke baadaye akaolewa na mume mwingine, bila shaka akirejea katika Uislamu hatoweza kurejeana naye kwa vile tayari ameshakuwa mke wa mwanamume mwingine. Kwa hivyo masharti hayo mawili hana budi vile vile yazingatiwe ili watu hawa waweze kurejeana. Penginevyo inajuzu kurejeana. Kuna kauli kwa ndoa mpya na kauli nyingine, na kama tulivyosema ndio iliyosahihishwa na Imam Salim rahimahullah, na ndio ambayo kaipa nguvu Sheikhuna Al-Khalili hafidhahullah raa, kwamba wanaweza kurejeana katika ndoa kwa ndoa yao ile ile ya mwanzo. Wallahu aalam.